Kwa unasema ulikuwa na watu wanafundisha kilimo kina nani?
Wengi sana, wakina mama, wakina kaka, mabradha, mafaza, wakasema wanataka kulima maharage.
Wakaja kwako wakakuomba ushauri wakasemaje? Aha.
Sasa pale nikawaambia mnalima shamba lenu kwanza, mnaondoa kwanza hayo magugu kwanza, yaani shamba liwe safi, alafu mkishamaliza panapigwa maji, ni kiangazi hii, panapigwa maji kwanza, alafu mnashika jembe lenu mnashika jembe lenu, mnafunga hii kamba hapa, mnanyosha vizuri, mnapiga mashimo kwa kurudi nyuma, yani usawa wa nchi 6 Yani kila shimo linakuwa liko usawa wa nchi 4, nchi 4, mapana ya nchi 4, ili kuangalia kwamba ule mmea utakapoota unatanuka, isibanane sana.
Shamba liwe safi. Maji. Palainike. Mnanyosha. Unakuwa isibanane, ikibanana itoe kweli.
Sasa ikibanana haizai vizuri, basi wakafanya hivyo, basi wamevuna maharage yao.
Wamekuwa tajiri.
Wamekuwa matajiri, gunia 10 na waliotesha debe 2.
Bana wewe.
Niambie hapo wapi?
Na wewe ndio uliopo ushauri.
Wakaja wakaniambia, babu we, sasa tunakupa hapa maharage haya, tunakupa hapa nusu gunia hii ikusaidie. Na mimi nikayamwaga chini, nikaotesha, na mimi nikuja kupata hapo gunia 7.
Ukaotesha. Aha. 7.
Unaona kwenye kale ka nusu gunia, umeona?
Jamani, hiyo ni akili.
Basi nikaendelea kutunza ile mbegu na mpaka sasa hivi nimeiweka tena chini.
Unayo. Na sasa hivi nimefurahi umeniambia umeotesha miogo na migomba.
Ndio, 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 ndio.
Ya kutosha.
Ya kutosha. Kuna siku tutatembelea.
Na kupongeza kwanza, ulikuwa kwenye mwezi mtukufu umefunga kutwa nzima auli, lakini ulikuwa unashinda shambani.
Ndio, ndio. Shambani unakuwa na nguvu, yani unakuta vitu vingi, yani unapojinyima vile vitu vya kula kula mchana nini, kuna nguvu zinakujia. Yani ukifika jioni, yani unaoga, ukimaliza unafuturu. Kwa hiyo unakuta kuna nguvu zinazokujia tofauti na ule mlo mlo wa ovyo ovyo.
Ovyo ovyo.
Kwa hiyo unakuta unakuwa umewekwa tofauti na wengine.
Okay. Lakini faida za kufunga ukiacha kiimani, kufunga kunasaidia vitu gani kiafya?
Kufunga kuna kunyima tamaa, alafu vile vile inakunyima usiwe na wivu.
Tamaa, Wivu. Oh.
Alafu inakunyima mambo mengi, vishawishi.
Vishawishi.
Maana kuna kushawishika.
Safi.
Bwana njoo bwana tumege bwana, vipi rafiki yangu? Hapana rafiki yangu, hapana rafiki yangu. Njoo bwana tule bwana. Hapana bwana rafiki yangu.
Nimefunga.
Nimefunga. Sasa kuna wengine niwaambie nimefunga Ramadhani, wanasema Ramadhani mfungue bwana.
Uje kula kidogo.
Tunakata hizo kamba hizo.
Na walikuwa wanakupigia simu kwa sababu wewe ulikuwa unanunua sana nyama buchani. Wewe kila siku unakula nyama kilo ngapi?
Naam. Naam, nilikuwa nakula kila siku nusu kilo.
Nusu kilo ya nyama.
Sikosi. Unaona?
Sasa ndo
Kama jana hii kwenye family ile ambayo inastahili kula ni kilo 3. Hiyo nilijitolea.
Uliwapa?
Kwa sababu kila ninapotoka sinakuja na kapesa. Kale kapesa sio nakala kote. Na nakaweka hapo.
Naambia
Katatumika siku ile ya Idi. Nakuja taka kingine nakaeka hapo. Sasa ikija kufika ile siku ya Idi nakafungua kale kale na kamwaga hapo mezani.
Mpaka zikajaa.
Hebu nendeni sokoni mnunue bidhaa.
Naambia mtu mimi. Nunua nyama.
Sasa mimi msinibakishie kingi maana huko nakwenda sitakula. Basi mkibakisha kingi kitamwagwa. Basi ikawa starehe moja nzuri sana.
Sawa sawa, nakubali.
Na ndio upendo mkubwa huu.
Ndio upendo. Mimi ninachofurahi zaidi ni kwamba familia yako naikumbuka pia, unawapelekea pesa ya kutosha.
Naam. Ni sana sana sana.
Na watoto umesomesha.
Wanasoma na mpaka kesho wanasoma. Kwangu mimi hawachi kusoma. Nikikosa kabisa ada ya shule, naongea na serikali. Fanyeni kazi kama inavyostahili. Kama itapatikana hizo fedha kwa wakati uwezekanavyo nitatoa. Kama haiwezekani, msaidie hao viumbe.
Wapate elimu.
Wanasema usipate shida bwana. Umeshatuletea hawa, tutawafanyia kazi.
Safi. Kwa hiyo serikali huwa inakulipia ada.
Wananisaidia sana. Kama huyu wa kike mmoja amepelekwa yuko wanasema Ufaransa.
Ufaransa.
Yani yeye amesomeshwa na serikali mwanzo mwisho.
Anasikia na akili.
Nzuri kabisa.
Ha?
Yeah, anaongea lugha za aina mbalimbali mpaka Kichina.
Acha masiara.
Alafu sasa hivi amekuwa ndio jaji mkuu. Unaona bwana? Yaani amechagua hiyo kazi.
Naye ana akili kama wewe.
Ana akili nzuri sana. Hiyo kichwa haijatofautiana na hii.
Yeye kwenye mtihani anakuwa ngapi?
Wa kwanza diction 1. Wako watatu ambao wanapiga diction 1, yani kila mmoja anachukua nafasi ya kwanza kwenye mtihani.
Kwenye mtihani
Huyo mwingine ndio yuko nafasi ya pili. Tena hapo analia sana, kwani nikavuka, nisivuke.
lazima nataka awe namba.
Anataka awe namba 1, anapata kwenye 70, 80.
Na inaonekana huyu mtoto alikuwa hakusikilizi vizuri.
Alikuwa ni mbishi mbishi, sio baba mimi nina kucheza. Basi hapo anakosa yale masomo. Sasa pale akitoroka, basi wakati wa kufundisha yale masomo inakuwa hayupo.
Jamani, mimi nakupongeza kwanza kwa malezi mazuri kwa watoto.
Safi sana. Watoto wale, watoto waoge, wafue nguo.
Ili unawasisitiza wakina dada pia wafanye kilimo.
Na hakika kabisa wakina dada hawa.